Nyuma yangu ni wachezaji wa DR Congo wakifanya mazoezi kuelekea mchezo kati yao na Tanzania, mchezo ambao utachezwa hapo kesho kwa majira ya saa 2 kamili za hapa Ivory Coast, hapa Korhogo. Unaona wachezaji kadha wa kadha akiwemo Yoane Wissa ambaye anacheza kule West Ham EPL, lakini pia Fiston Kalala MAYELE ambaye anakipiga pale Pyramid ya Misri, lakini pia yupo Inonga Baka Varane ambaye aliumia juzi katika mchezo dhidi ya Morocco na yupo hapa, na ulimsikia kocha Sebastian Mchana akisema kwamba atakuwepo katika session ya mazoezi usiku na tumemuona hapa. Ujue kwamba Kongo wana alama 2 mpaka sasa, wakati Tanzania akiwa na alama 1, Zambia akiwa na alama 2, lakini pia Morocco akiwa na alama 4 mpaka sasa. Nikwambie tu kwamba kundi hili bado ni gumu, lakini nilivyomsikia nahodha wetu Mbwana Samatta amesema tunafuzu, basi naamini tunaweza tukafuzu. Hamasa lakini pia maombi yaendelee kwa timu yetu ya taifa ya Tanzania. Lakini nikwambie tu kutokea hapa tunaenda kuangalia pia mazoezi ya timu ya taifa ya Tanzania, Taifa Stars, katika uwanja mwingine. Naitwa Irene Kilango, ripoti kutokea Ivory Coast, kutokea Korhogo. Sina la ziada. Mtazamaji wa Global TV, hivi sasa kikosi cha timu ya taifa ya Congo kinafanya mazoezi katika uwanja wa Ouattara Laisi uliopo hapa katika mji wa Korhogo. Na mbele yako unaona wachezaji kadha wa kadha wa timu hiyo ikiwemo Yoane Wissa ambaye anacheza kule West Ham, Inonga Baka Varane ambaye anaichezea Simba Sports Club, Fiston Kalala MAYELE ambaye anaichezea Pyramid, Bakambu ambao ndio striker lao la kutumainiwa, na wachezaji wengine wengi ambao wako chini ya kocha Sebastian ambaye hivi sasa anaweza kuwa na tetesi kadha wa kadha kuwa yupo katika kikosi cha timu ya taifa na anahusishwa na timu ya taifa ya Tunisia kuwa wanahitaji saini ya kocha huyo ili aweze kukinoa kikosi hicho. Tayari mchezo ya kwanza imeshaamuliwa na mchezo wa pili imeshaamuliwa. Na mchezo wa kwanza kama unakumbuka matokeo yalikuwa ni Tanzania kifungwa 3 dhidi ya Morocco na Congo ikitoa sare dhidi ya Zambia, na mchezo wa pili ukawa Zambia na Tanzania wakitoa sare na Morocco pia na Congo wakitoa sare. Mtazamaji wa Global TV, hivi sasa kikosi cha timu ya taifa ya DR Congo kinafanya mazoezi ya kujiandaa na mchezo dhidi ya timu ya taifa ya Tanzania hapa katika uwanja wa Laisi Ouattara uliopo hapa mjini Korhogo. Na kama unavyoona basi kikosi hichi kilichopo na wachezaji kadha wa kadha ambao wamewahi kucheza ligi yetu ya NBC Premier League, lakini pia ligi mbalimbali ulimwenguni, na wachezaji wengi wapo hapa. Wengine wanacheza EPL katika klabu za West Ham na klabu nyingine wapo hapa. Unavyoona yupo Fiston Kalala MAYELE, lakini pia unamuona Inonga Baka Varane na wachezaji wengine wengi ambao wako hapa. Juzi katika mchezo dhidi ya Morocco, Enock Inonga alipata majeraha katika eneo la paji la uso na basi akafanyiwa matibabu pale pale, na leo kocha Sebastian amesema kwamba mchezaji huyo yuko salama salmini. Yupo hapa Fiston Kalala MAYELE ambaye anachezea ligi kuu NBC na akitumikia klabu ya Young Africa. Yupo mchezaji pia Yoane Wissa ambaye anachezea klabu ya West Ham na wachezaji wengine wengi. Kesho ni mchezo dhidi ya Tanzania na DR Congo, mchezo ambao Umebeba matumaini ya Watanzania kuweza kupata alama tatu na kufikisha jumla ya alama 4 ili kuweza kuingia katika hatua ya 16 bora ama pengine kuingia katika nafasi nyingine. Lakini pia DR Congo wenye alama 2 kwenye kundi hilo, nao wanatamani mchezo huu na ni mchezo wenye umuhimu mkubwa kwao kwa sababu ni mchezo ambao pia umebeba matumaini ya wao kuweza kuingia katika hatua inayofuata. Kumbuke mchezo uliopita, muda mchache uliopita, ulikuwa unacheza mchezo kati ya Cameroon dhidi ya Gambia, mchezo ambao Cameroon dakika za lala salama kabisa ameweza kurejesha mabao 3-2, wakati dakika 86 ya mchezo Cameroon alikuwa akiongoza goli 1-0. Ni maajabu ya aina yake, ni maajabu ya soka, ni maajabu ambayo yapo kwenye mpira wa miguu pekee unaweza kuyaona.
Tu mets 300 euros là-bas, tu vas attendre ce qu'il va dire. On ne travaille pas encore les 300 euros pour ce genre de choses.
Mkuu wa chuo cha Kilimanjaro Institute of Technology and Management kilichopo Mwenge, Dar es Salaam na chenye ithibati na usajili wa NACTVET number regi mkwaju ane mkwaju 029 anapenda kuwatangazia ofa maalum wahitimu wote wa kidato cha 4 2023 kwa kozi mbalimbali za kompyuta zikiwemo computer application, ICT for beginners, PC maintenance, video production, graphics and design pamoja na CCTV camera. Kozi hizi zitaanza tarehe 11 mwezi wa 12 2023 kwa awamu ya kwanza na tarehe 8 mwezi wa kwanza 2024 kwa awamu ya pili. Pia mhula mpya wa masomo kwa kozi za IT, Business, Hotel Management na Front Office utaanza tarehe 18 Januari 2024. Kwa maelezo zaidi tupigie 0717816034 na 0766348652. KITM, elimu na ujuzi ni msingi imara.